Mastercraft on the beat.
Original Mr. Flavor. Every day na party, every day na jolly oh. Oh yeah, move your body. No time for story oh. Where my woman? We supposed to the party oh. No time to check time. Everybody shake it, baby. Shake it. Oh yeah, mama eh, eh. Oh my sister eh, eh. Oh my baby oh eh. Time to party oh. Oh, oh yeah, mama eh, eh. Oh my sister eh, eh. Oh my baby oh eh. Time to party oh. Oh.
Shake it, I like it when you do sharp. Back it, I like it, na niko sharp. My yo yo yo, changu changama, my yo yo, usije kudanganya. The way you wanna roll it, nataka my heart, and I can't control it, nataka mwenza.
Mama, you gave life to me, turned a baby into a lady. And Mama, all you had to offer was a promise of a lifetime of love. Now I know there is no other love like a mother's love for her child. And I know a love so complete someday must leave, must say goodbye. Oh, goodbye's the saddest word I'll ever hear. Goodbye's the last time I will hold you near. Someday you'll say that word and I will cry.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda kukushukuru kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi kwenye mahafali haya. Pili, napenda kuwashukuru wageni waalikwa wote kwa kuhudhuria mahafali ya 13 ya shule yetu. Tatu, napenda kuwapongeza wahitimu wetu 82 pamoja na wazazi, walimu na walezi wao kwa juhudi kubwa za kuwalea na kuwaandaa vijana wetu hadi kufikia hatua hii muhimu. Ndugu mgeni rasmi, risala zote zilizosomwa mbele yako zimebeba ujumbe kamili ambao umekupa picha kamili ya shule yetu kwa mahitaji yake. Nafarijika kama kiongozi wa bodi ya wakurugenzi wa shule hii, kwani maendeleo yetu kitaaluma yamekuwa mfano wa kuigwa katika halmashauri ya mji wetu. Shule yetu ina walimu waliobobea katika taaluma ya ualimu, wafanyakazi makini na malezi ya watoto na uongozi ulio maridhawa katika kupanga na kutekeleza mipango yote ya kitaaluma na kimalezi kwa wanafunzi wetu. Kama mmoja wa wakurugenzi wa shule hii, nafurahia sana kutamka bayana kuwa shule hii ilikuwa chaguo sahihi kwa wazazi. Wanafunzi wanaohitimu hapa wameandaliwa vizuri na wamekuwa na maendeleo na mafanikio mazuri sana huko wanapokwenda sekondari wanakosoma. Hii ni faraja kubwa kwetu kwenye shule hii. Wito wangu kwa wazazi, endeleeni kuleta watoto kwa kujitahidi kwa kadri ya muwezavyo kutimiza wajibu wenu na kulipa ada kwa wakati, kuwapa watoto mahitaji yao yote ya shule pamoja na kutoa ushirikiano kwa uongozi wa shule.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Kibaha Independence. Asante sana kwa kusikiliza. Imeandaliwa na mwenyekiti wa makampuni ya Kibaha Independence.
Uwanjani. Ai! Ai! Wanalizombe walicheza uwanjani. Ai! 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 Yasongei wanalizombe walicheza uwanjani. Ai! Ai! Azulani pale mwanangu libabile. Zulani pale mwanangu libabe. Nasema kabla sijaanza kucheza we, naomba niwasalimu. Nasema kabla sijaanza kucheza we, naomba niwasalimu. Bismillah ya kwanza we, ya pili ya amani. Bismillah ya kwanza we, ya pili ya amani. Wakubwa tuombe radhi we, twajimwaga uwanjani.
Wazazi kutunza umo wangoni au kutoka Songea.
Bismillah ya kwanza we, ya pili ya amani. Wakubwa tuombe radhi we, twajimwaga uwanjani.
Jamani, hakuna wangoni hapa uwanjani leo wazazi? Mpo, mpo, sijaona
Tuombe radhi we, twajimwaga uwanjani.
namna hiyo wazazi. Ehe, mkataa kwao mtumwa bwana.
Wa bodi ya wakurugenzi wa shule hii ya Kibaha Independent ama maarufu KIPS, mzee wetu mzee Yusuf Mfinanga, Binuru Yusuf Mfinanga, mkurugenzi wa KIPS, wakurugenzi wote wa shule hii mliopo hapa, Mama Margaret Ndikilo,
Kipo ndani ya kwenye begi.
viongozi wa serikali ambao tumefuatana hapa, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini mliopo hapa, wajumbe wa kamati ya shule ya KIPS, mwalimu mkuu wa shule hii Mr.
Haina ndani.
Majani, wafanyakazi wa KIPS, waheshimiwa sana mnaohitimu leo darasa la saba ambao mmetukusanya hapa, mzee wetu mzee Jumanne Mangala, ndugu yangu Leburu Mfinanga, ndugu Abdalla Ndauka mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tawi la Pwani, Waheshimiwa wazazi na walezi wote ambao mpo hapa, wanafunzi wote wa KIPS, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, awali ya yote na mimi nimshukuru Mungu sana kama ilivyo ada, ambaye ametuamsha salama siku ya leo na kutukutanisha hapa kwenye tukio kubwa na muhimu kwa vijana wetu ambao wamemaliza kidato amini darasa la saba na leo tunawaaga. Mwenyezi Mungu amependa leo tuamke salama ili tuje tushuhudie tukio hili la kihistoria kwa vijana wetu. Lakini pili, nawashukuru sana uongozi wa KIPS kwa kunialika kuja kuwa mgeni rasmi na kushiriki pamoja nanyi katika mahafali haya ya 14 ya mwaka 2019 ya darasa la saba. Nawashukuruni sana. Mngeweza mkamwalika mtu mwingine wala nisingelalamika, lakini basi mkaona pengine mkuu wa mkoa aweze kushiriki na nyinyi katika jambo hili kubwa. Lakini nisisahau niwapongeze sana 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 wanafunzi wa KIPS kwa maonyesho, kwa nyimbo, kwa ngonjera, maigizo na mafundisho mazuri sana ya uzalendo yaliyoonyeshwa na vijana hawa wa KIPS. Tuwapongeze sana, hongereni sana. Lakini wameanza kuonyeshwa uzalendo na mapenzi kwa nchi yao wakiwa bado katika nursery school. Huu ni msingi mzuri sana ambao shule zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinatakiwa kuanza kuwapa mambo ya uzalendo, kupenda nchi yao. Hawa watakuwa watu wazima wakiwa wanapenda nchi yao, uzalendo, kuitumikia kwa maadili mema, kuacha mambo ya hovyo hovyo ambayo yanaweza kuhatarisha si tu usalama wa nchi yetu, lakini pia rasilimali za nchi yetu. Kwa hiyo niwapongeze sana walimu ambao mmewafundisha vijana hawa kupitia nyimbo, ngonjera na maigizo yao. Wametupa somo kubwa sana kwamba ni lazima tupende nchi yetu. Wameonyesha namna ambavyo viongozi wetu tangu awamu ya kwanza mpaka ya tano, lakini namna ambavyo tulikuwa tunatekeleza majukumu mbalimbali katika awamu hizo. Kwa hiyo ama kweli jambo hili ni la kujivunia sana, hongereni sana. Lakini tatu, napenda kuwapongeza sana kipekee wakurugenzi wa shule hii kwa kuwekeza katika elimu. Misahafu, Biblia inasema vizuri kabisa, mkamate sana elimu, msimwache, kwa maana yeye ndiyo uzima wako. Lakini hata Korani inasema tuitafute elimu sehemu yoyote, mpaka nchi za mbali kabisa, hata China, kwa sababu elimu ile ndio itakuwa ni uhai wako. Kwa hiyo napongeze sana wawekezaji, wakurugenzi wa shule hii kwa kuwekeza katika elimu, kwa sababu pia wanakwenda katika misingi ile ile. Misahafu inasema elimu. Na nimefurahi sana niliposikia kutoka kwa mkurugenzi wa shule hii, lakini pia na kwa mwenyekiti, mnaposema kwamba mnajitanua, mnakwenda kuwekeza eneo la Mwanalugari na sasa ujenzi unaendelea vizuri. Hongereni sana kwa jambo hili, Pwani tunaendelea kuwakaribisha wawekezaji. Njoni muwekeze katika elimu na katika mambo mengine. Mkoa wa Pwani leo baada ya kukamilika kwa hizi njia 8 ambazo tunataka ziende mpaka pale kwa Matias, maana yake ni kwamba kutoka Kibaha sasa kwenda Dar es Salaam itakuwa dakika 10-15. Mtoto wako yuko Mwanalugari hapa dakika 5 15 umeshafika, kwa sababu njia 8 zitakuwa zimekamilika ifikapo mwaka kesho. Kwa maana hiyo Pwani, kwa maana hiyo Kibaha ni sehemu sahihi sana kwa uwekezaji. Kwa hiyo Mzee Mfinanga, nikupongeze sana, umechagua jambo jema. Mkurugenzi Bi Nuru, endeleeni kuwekeza Na kwa Watanzania, njooni mwekeze katika elimu, katika viwanda, katika mambo mengi, kwa sababu sasa Kibaha inapanuka kweli kweli. Kwa hiyo uwekezaji huu ni mzuri na unaotakiwa kuungwa mkono na wapenda maendeleo wote katika wilaya yetu ya Kibaha na mkoa wetu wa Pwani. Dira, mikakati, kauli mbiu na malengo yenu ya shule yanadhihirisha wazi umakini mlionao katika kuleta mapinduzi ya kielimu Kibaha, na hivyo nawapongezeni sana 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 kwa dhati. Ndugu zangu na ndugu wazazi na walezi, nchi yetu tangu uhuru tulikuwa na maadui watatu: ujinga, umaskini na maradhi. Lakini yote haya yanaweza yakaondoka kama tukizingatia sana elimu. Ukiwa na elimu ya kutosha utapambana na umaskini. Ukiwa na elimu ya kutosha utapambana na maradhi.
Baada ya hapo, linalofuata sasa ni zoezi la kugawa vyeti. Lakini kabla ya zoezi hilo, wale waliopata zawadi mwanzo, kwa bahati mbaya walipokea tu vyeti, zawadi zao zilikuwa ziko pale mezani hawakupata. Kwa hiyo tutaanza na zoezi hilo kwanza, baadaye lifuatie zoezi la vyeti kwa wanafunzi wote. Kwa heshima na taadhima. Okay, nimepewa maelekezo kwamba wacheze kwanza mwimbo wao, alafu wakimaliza basi nitakuomba radhi mgeni rasmi nikunyanyue tena ili uwagaie vyeti pamoja na zawadi zao wale waliopata zawadi. Asante. Baada ya hapo, linalofuata sasa ni Kugawa vyeti, lakini kabla ya zoezi hilo, wale waliopata zawadi mwanzo, kwa bahati mbaya walipokea tu vyeti, zawadi zao zilikuwa ziko pale mezani hawakupata. Kwa hiyo tutaanza na zoezi hilo kwanza, baadaye lifuatie zoezi la vyeti kwa wanafunzi wote. Kwa heshima na taadhima. Okay, nimepewa maelekezo kwamba wacheze kwanza mwimbo wao, alafu wakimaliza basi nitakuomba radhi mgeni rasmi nikunyanyue tena ili uwagaie vyeti pamoja na zawadi zao wale waliopata zawadi. Asante. Namna hiyo. Nimeshachukua picha ya wanafunzi tayari? Okay, wanafunzi tunatokea kwa upande ule, DJ watoe ili walimu wao na wao waje kupata picha pamoja na meza kuu. DJ watoe na wimbo wao ule wanafunzi. Haya, hapo hapo ulipo unageuka, unaondoka ili mtupe nafasi na sisi ya kujidai. Tutoke sasa wanafunzi. Basi namna hiyo.
Yeah, follow me. Oh, yeah, take all my money, put them for your head, yo. For your head, yo. Oh, oh, mama mo. Oh, yeah, take all my money, put them for your waist, yo. For your waist, yo. Oh, oh, why? I went calling, calling, you. All I'm in is any yeah. Baby girl, follow me, my yo. Baby girl, follow me, my yeah, my yeah. Calling, calling, you. All I baby girl, follow me, my yo. Baby girl, follow me, my yeah, my yeah.
Star boy, okulole. Ice water. Oh my God.
Yeah. Baby, can we do this tonight, yo? Yeah. Baby, can we do this for life, yo? Oh, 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 oh. I got hold you tight and all night, yo. Yeah. Hold you tight, I no go lie to you. Yeah, yeah. Oh, yeah, take all my money, put them for your head, yo. For your head, yo. Oh, oh, mama mo. Oh, yeah, take all my money, put them for your waist, yo. For your waist, yo. Oh, oh, why? I went calling, calling, you. All I'm in is any yeah. Baby girl, follow me.
Funua moyo wa furaha, sura za mafedhuli nyeusi zimewafura. Wasome kwa Zaburi wa Galatia, hawashindi kudura. Hili penzi tanuli wakivamia litawapulula. Hani kuna nazi mini kamuetui, tule walimbazi yetu mapochopocho, kisha tuanze kazi usiku kwa asubuhi, mwalitumwa Geradhi, mambo ya soko soko, penzi sarafu ina pande mbili, shilingi ya ng'ara ng'ara, mwenge wewe bichwa mie, shilingi ya vidore juu tuwalingishie, shilingi ya ng'ara ng'ara, doli doli Samuela, shilingi ya.
Why you dey my side? Nobody there. Where you there? Nobody there. Take over my whole space. Rock my white shirt. Oh, oh dance, yes, I can. Anything for you, I shake it. Sometimes the body might be too lazy, but when you call me, I go easy. I'm a to be watcher, shaking watcher. Sometimes the pocket may be too
Kaka bwana.
Asante DJ, naomba nipigie yope.
Picha.
DJ, hebu nipigie yope kwa ajili ya mpendwa wetu tafadhali.
Dizo otelemi na kwe osali loloko te otoki na kutu te na pete kaka bongo yo pe bapesa ya yo pe bapesa ya Cléopâtre Mukula.
Ase otele minona kwe osalino lokote na motokia chibude wataka ule wewe yo pepa pesa yo, yo pepa pesa yo.
Les pacificateurs jusqu'au bout, Vital Kamerhe. Yuma no kakat, Tozoba no kakat, Yuma no kakat, Tozoba no kakat. OLK, Initiative Plus. Toza kolia, toza komela, toye na programme.
Toke haraka, picha za pamoja.
Tunaweza kusikilizana vizuri. Naomba tumpigie makofi tafadhali. Baada ya hapo ningependa kumkaribisha yule, ili shughuli yetu iwe na baraka kwa Mwenyezi Mungu. Napenda kumkaribisha alioandaliwa kwa ajili ya kutufungulia kwa sala ili tuendelee na ratiba nyingine. Ndugu fundiaji, naomba karibu. Karibu bwana fundiaji.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa? Tunaomba dua Mwenyezi Mungu atubariki shughuli yetu ya leo. Tunaomba Kiswahili jamani. Sawa eh? Mwenyezi Mungu atubariki shughuli yetu ya leo kuanzia sasa mpaka itakapoishia. Amen.
Makofi kwake tafadhali. Mdogo wetu amependeza hajapendeza? Ameng'aa jang'aa. Makofi kwake tafadhali. Baada ya hapo ningependa mdogo wangu Fadhili utuweze kutufanyia utambulisho hapo hapo ulipo tafadhali.
Kwa jina naitwa Fadhili Mwalimu. Nayo furaha kuwatambulisha watu wote na karibuni sana.
Mimi naomba nimsaidie. Mimi naomba nimsaidie. Maana hii shughuli kuongea mbele ya watu ni mwenyewe hapa chakula kivati mbili. Kwa hiyo ningependa nimsaidie, naomba baba na mama wa Fadhili waje mbele waweze kupungia tafadhali.
Wafadhili, kaka wafadhili wote kwa pamoja tusogee hapa mbele tuweze kuwapungia waalikwa wetu tafadhali. Haya, madada wafadhili popote walipo, madada wafadhili, mama wadogo na wakubwa kwa umoja wao tafadhali. Mama wadogo wameng'aa hawajang'aa? Haya, na baba wadogo popote walipo tafadhali. Nawaona pale kuna waumwa nani hapo vipi? Asante, naona msoma dua yuko vizuri kwa kweli. Haya, mashangazi, naomba mpo, kama mpo naomba msimame tafadhali. Mpungie mkono. Majirani wote kwa pamoja naomba tusimame na tupungie tafadhali. Wale wengine niliwasahau. Ah, no, mabibi. Ni kosa kubwa sana. Nani kama bibi? Bibi, bibi. Bibi huyo. Bibi ameng'aa jang'aa.
Ndiye anaangalia huko. Inatosha hiyo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Maana najua hapa tumechanganyika hapa lugha mbili tofauti. Mimi kwanza nawashukuru majirani zangu kunikimbilia. Na wapongezeni kwa kunikimbilia. Lakini lingine kuhusu Bwana Fadhili, sikufanya hivi kama labda mimi nina uwezo. Sina uwezo, naona nyumba yangu haijapigwa plasta wala nini. Lakini tu kwa furaha yangu niliyokuwa nayo nikasema kwa nini nimpe moyo. Yaani nimfanyie kama nampa zawadi ya kumfanyia hivi ili kesho na kesho kutwa hata nikimpeleka tena sekondari nasema nifanye vizuri ili mradi baba anifanye nini? Anifanyie kama hivi. Kwa hiyo hilo lilonivutia kumfanyia hivyo huyu kijana wetu, na imani atavuta taswira nzuri ya kusema kwamba baba kumbe ananiangalia na ananifuatilia. Kweli kama alivyosema mama yake, mimi sijapata naye shida kumshikia fimbo kwa kwenda shule wala nini, mpaka inafikia sehemu mwenyewe huyo kichwa kinamuuma, lakini anakuambia hapana, nakwenda dawa nitapewa huko. Saa 11 anaamka hapa kila siku kama anaenda kazini. Waturuki tunawashukuru kwa sababu walikuwa wanatoka naye kila siku. Saa 11 wanatoka na hao wafanyakazi wa Waturuki. Wanaenda nao stendi. Wakati mwingine mimi mwenyewe nakula msuzi nampeleka stendi. Naona maana naogopa, nakuwa usiku. Saa 11, saa 12 anashuka maili moja. Maili moja anakanyaga mpaka mkoani anaenda shuleni. Maana alikuwa anasomea mbali kidogo. Kwa hiyo kwanza nampongeza kwa hilo hapo alipofikia, na bahati nzuri hata mitihani yake amefanya vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nikaamua nifanye hivyo. Kwa hiyo na namwambia kwamba aendelee na moyo huo, aendelee na taswira hiyo aliyokuwa nayo aliyoiona kwa kupenda kwake elimu, aendelee kusoma na namwahidi kwamba atasoma kwa vyovyote vile mpaka chuo atafika, endapo kama ataendelea na huo moyo aliokuwa. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza, nawashukuru tu majirani zangu kwa kunikimbilia. Asanteni.
Haya, nashukuru sana mwanangu hatua alofikia kwa kuipenda shule. Yaani anaenda shule vizuri sana na hamna hata siku moja alotega. Haya, mimi nashukuru sana hatua alofikia kwa kupenda sana shule. Naomba Mwenyezi Mungu amuendeleze hivyo hivyo kwa kupenda shule. Haya, nitoeni bila mziki so.
Haya basi. Naomba tumpigie makofi kwa saa nzuri.
Baba Chanja alipate, Baba Chanja.
Funika kibakuli, funua moyo wa furaha, sura za mafedhuli nyeusi zimewafura. Wasome kwa Zaburi wa Galatia, hawashindi kudura. Ili penzi tanuli Vamia litawavulula hani kuna nazi mini kamwetui tule walimbazi.
Asante DJ. Hivyo naomba ile kamati ya vinywaji iwe inajiandaa kwa ajili ya kupitisha vinywaji ili makoo yawe laini. Lakini baada ya hapo ile kamati ya keki naomba watu wa keki waende wakajiandae huko tukipata burudani kwa muda mfupi. DJ, naomba tupige ngoma kali kwa muda mfupi.
Wametoka Nairobi, wamekuja kwenye hiyo party. Wametoka Kampala, wamekuja kwenye hiyo party. Lione limenuna vile mademu wanaenda hii party. Lione limenuna vile mamazi wananikonyeza nyeza. Wanataka namba yangu, wanataka autograph. Vile mimi nafeel shy, sijazoea. Uko right kwa hii way back, way back, way back, way back, way back, way back. Eh, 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 eh.
Makofi kwake tafadhali jamani. Asante DJ. Wakati keki yetu inaandaliwa, naomba DJ utupigie nyimbo mchanganyiko, wote kwa pamoja tunakuja kucheza huko tukimsubiri mwandaji wa keki yetu akiwa anaiandaa ili tuendelee na ratiba. Naomba utukatie vipande vipande hiyo keki. Okay, Fadhili, naomba nyanyua kisu chako juu. Naomba ukite taratibu kwenye keki yetu. Wakati anafanya hilo zoezi, naomba tumpigie makofi tafadhali. Makofi kwake tafadhali jamani. Tena mara ya pili.
Sweet something, you all I want. Can't tell me nothing, stole my heart. I praise God that he made you. See nobody, nobody replace you. So tell me how you seen her? African queen, number one diva. Shake your pretty bum ting when I pump speaker. Don't you know we run things in a Tanzania? Oh, da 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 da
Shaka mie hoi nyaka mwena. Una utamu wa mata na tafuna navyotaka. Kiwanja gani? Lepatio Arusha matunda tukabota bata. Wenipe bila kipimo, macho mpaka visigino, nikumwagilie wino, yangu sio milikimo. Wenipe bila kipimo, macho mpaka visigino, nikumwagilie wino, yangu sio milikimo.
Anacheka, anacheka, anade, anade, akiniona anacheka, anade, anade, ine mama ine, oh ine, ine, oh ine, mama ine, ine, ine mama, ine mama ine, oh ine, mama ine,
Mchoyo unanibamba ninakwisha kabisa. Kama kibogoyo unavyoiramba na dakika kwa visa.
Sio jibebebe, oya jibebebe, asa jibebebe, embu jibebebe, sio jibebebe.
Ase ngoja jiseti, swali susa na kula, fanya wainama kisha rotete, tuwakunjishe na sura. Leo shimo limetema, meshinda beti, tuwaonyeshe sinema wakina feti. Asajo ejo wenata chogodo, ajinkolo jinkologo, kwauno la sotojo, baby jojojo, ajinkolo jinkologo, kikupa jogodo, uno la sotojo.
Oya jibebebe, asa jibebebe, embu jibebebe, sio jibebebe, oya jibebebe, asa jibebebe, embu jibebebe, sio jibebebe.
Ae, nataka kwenye pachupachu pachupachu, tandani mwendo kwachu kwachu.
Ai Bwisa. Twende mwanangu Marota. Usiseme sijaonwa, sema sijaona watu. Manfongo miaka ya Kobe, Chidi Benzi, Benzino, Bwisa, umomo
MRT Sound.
Chungu cha imeze imeze imeze, kama ukiona donge na maji hapo shushia. Chungu cha imeze imeze imeze, kama ukiona donge na maji hapo shushia. Chungu cha imeze imeze imeze, kama ukiona donge na maji hapo shushia. We inauma inaumiza, inauma inaumiza, inauma inaumiza, inauma inaumiza. Kaza buti mwana kupandisha mrege, nifate twende, acha uzembe, mwenye nyumba na dela kodi mwenge toka chelewa kurudi, tabani maututi, kichwani kizungumkuti, anatapatapa anahangaika anapa kushika, tibeba kitantalila, kileleni sianguki, ndugu mamluki, fongo ndani ya suti, maneno sio mkuki, nipo imara kinara kwenye msafara na ng'ara na nina fans kibao, kama ukipenda ungatera, kama ukipenda ungatera. Chungu cha imeze imeze imeze, kama ukiona donge na maji hapo shushia. Chungu cha imeze imeze imeze, kama ukiona donge na maji hapo shushia. Chungu cha imeze imeze imeze, kama ukiona donge na maji hapo shushia.
Anakula keki na mumewe. Mume wake tafadhali anakula keki na Makofi kwao tafadhali. Kwa kila safari hapa nikikaa mbele mchezo.
Nataka niwe na wewe milele, nataka tuwe na watoto wengi, nataka tuishi wote.
Wedo kiwango
Moma. Natata.
lo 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 ni la lo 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 lo. Ai, unachotaka gani nacho? Gali usikopeshe macho na usiwambie shoga zako, watakugeukia kesho. Unachotaka gani nacho? Gali usikopeshe macho na usiwambie shoga zako, watakugeukia kesho. Sifungi vumbi na tende sini baby utafurahi. Sifungi vumbi na tende sini baby utafurahi. Mama narudi nyumbani, nakuja kuenjoy burudani. Mama narudi nyumbani, nakuja kuenjoy vya mezani. Na enjoy kikuta madikodiko, kwa nyumbani wananiita mida bwadapo. Na enjoy kikuta madikodiko, kwa kitani wananiita mida bwadapo. Na enjoy mama, na enjoy nyama, na enjoy mama, na enjoy nyama, na enjoy leo, na enjoy jama. Salima mama, Salima mama. Najitahidi nikuzoee lakini siwezi. Salima mama, Salima mama. Ninapokuwa mbali nawe nakosa usingizi. Salima mama, Salima mama. Najitahidi nikuzoee lakini siwezi. Salima mama, Salima mama. Ninapokuwa mbali nawe nakosa usingizi. Kuchele kusini kuchele. Mwabaha wazaramu mwabaha. Amoma. Hata mjanja alizaliwaga na mjinga. Wewe ndo ni kiwango wewe. Wawashe. Naianza safari na kwenda na jabari, kwenda kusaka mali mishupavu jasiri. Naianza safari na kwenda na jabali, kwenda kusaka mali mishupavu jasiri. Umenilisha dawa gani Salima? Mganga wako ni nani mama? Umenilisha mti gani Salima? Mbona nakuwa sijisomi mama? Na enjoy kikuta madikodiko, kwa nyumbani wananiita mida wadapo. Na enjoy kikuta madikodiko, kwa kitani wananiita mida wadapo. Na enjoy mama, na enjoy nyama, na enjoy mama, na enjoy nyama, na enjoy leo, na enjoy jama.
Kuna vitu wanakopi pale.
Na hapa Sotojo. Sotojo. Nishamwambia. Adikodiko.
Nishamwambia.
Nishamwambia.
Haujali.
Hata katika dunia na utakuja kutokea. Wenye upendo na wema, vyema umenilea, dua njema nakuombea. Ni nani kama mama hasa katika dunia na utakuja kutokea. Wenye upendo na wema, vyema umenilea, dua njema ninakuombea. Nisingekuwa duniani kama siwe mama, na kubwa yako thamani itadumu daima. Nisingekuwa duniani kama siwe mama, na kubwa yako thamani itadumu daima. Hata nikufanyie nini, sitolipa wema zaidi ya shukurani, pokea ninayosema. Hata nikufanyie nini, sitolipa wema zaidi ya shukurani, amini mama ninayosema. Toka nipo tumboni hadi sasa nasimama, cha kukupa sikioni video lako ema. Toka nipo tumboni hadi sasa nasimama, cha kukupa sikioni video lako ema.
Kwa jina naitwa Fadhili Mwalimu, ni mtoto wa mwisho kuzaliwa katika familia ya mzee Mwalimu. Nawashukuru sana majirani, marafiki, nawashukuru baba na mama kunifanyia shughuli hii, wameacha kazi zao zote kufanya shughuli hii. Nawashukuru sana. Nampongeza bibi na mama kunisomesha. Nashukuru kwa kunisomesha. Nimeanzia darasa la kwanza hadi la saba Kibaha Independent. Nashukuru pia kwa kutoa hela zake kunilipia mimi shule. Nategemea mafaulu vizuri mazuri katika darasa la saba, na pia nategemea nikifika form 4 nifanye vizuri, nategemea matokeo mazuri, nikifika chuo nisomee uinjinia. Nawashukuru sana kwa kuhudhuria sherehe yangu. Asanteni.